Celebrate the 8th anniversary of Star Wars: Galaxy of Heroes.
إن الحياة قليلة لذاتها والموت فيها هادم اللذات. ما أقصر الأعمار عند رحيلنا فكأنها ومض من اللحظات. يا رب إنك مالك أمر الورى، يا عالم الحركات والسكنات، اجعل لمن رحلوا إليك مفازة.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Maudhuuna alyawm, mawaidha yetu leo ni kuhusu kaifa taarifu anna rizquka mahsudun, utajuaje riziki yako ina husda? Na kama riziki yako ina husda, na wewe mwenyewe ina maana tayari husda imepitia riziki yako. Haya, utajuaje? Na kama umejua utaisimamisha vipi? Awalan, ya kwanza, yani katika kujua kwamba wewe yani umetiwa husda kupitia riziki yako, alama ya kwanza ni i'tizalu al-ahli wal ashab bishaklin mubalighin fihi, yani utajikuta unajitenga ndugu na marafiki kabisa, unajitenga, kujitenga kuliko kwa yani kumekithiri au kumezidi. Thaniyan, albukau walihtinaq biduni asbab, unalia. Ni ya kwanza unajitenga na watu, ya pili unalia na unabanwa bila sababu yoyote, unajikuta umebanwa, unajikuta unalia ovyo ovyo, tayari una alama katika alama zile za kuonyesha kwamba wewe yani umehusudiwa kupitia riziki yako. Thalithan, jambo la tatu, adamu ihtimami shakhsi almusabi bil jasadi bimadhharihi, shakhsi almusabi bilhasadi bimadhharihi amama aqranihi, yani yule mtu ambaye amefanyiwa hasad katika riziki yake anakuwa adamu ihtimami shakhsi almusab bilhasadi bimadhharihi amama aqrani, yani mtu ambaye amefanyiwa husda, jambo la tatu, anakuwa hana umuhimu. Yule ambaye amefanyiwa husda, nguo zake, shakli yake, yani hajiweki vizuri, hawezi kuvaa nguo safi, nguo ya kueleweka, anakuwa yuko rafli, anakuwa yuko ovyo ovyo maanake. Jambo la nne, tumesema moja, mbili, tatu, ya nne. Rabian, ashakhsu almahsud yuani daiman min adam alistiqrari fi ahwalihi idh annahu daima alqalaq bisababi ittirabi dhurufihi alhayatiya bishaklin am. Yule mtu ambaye ana hasad katika riziki yake anakuwa daima anakuwa hatulii katika hali zake, kwa sababu anakuwa kama ana stress, unaona kutokana na matatizo yaliyokuwepo katika maisha yake kwa ujumla, bishaklin am. Hapo hizi sababu au hizi alama zinatuonyesha kwamba kama umejihisi una husda au umetiwa husda kupitia riziki yako, lazima utaziona hizi sababu.
Sababu nyingine ambayo nimeacha, yani mtu atakwenda kwa dokta, lakini akienda anaambiwa hana chochote, hana maradhi yoyote, hana maradhi ya hospitali, hana maradhi ya tiba ya Qur'ani na kisuna. Hapo tumemaliza. Je, atasimamisha vipi yule ambaye amefanyiwa husda katika riziki yake? Kaifa tuwaqifu alhasad alladhi asabaka fi rizq, vipi unasimamisha hasad ambayo imekupata katika riziki? Awalan, ana shakhs alladhi asabahu alhasad yumkinuhu iqafuhu, yule ambaye kwamba amepatwa na hasadi anaweza kusimamisha kivipi? Min khilali al-ikthar min dhikrillah, min khilal al-ikthar min dhikrillah, yani anaweza kusimamisha kupitia kukithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wa khususan hasa hasa qira'atul maw'idhatayn, kusoma ile suratul Falaq na qul a'udhu birabbin nas na qul a'udhu birabbil falaq, suratay al-Falaq wan Nas, kusoma hizi sura mbili ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa azisome. Walhifadhi ala idhkari sabahi wal masaa, kusoma dua ya asubuhi na jioni, kuwa na udhu, kusoma suratul Baqara na Qurani kwa ujumla, na kushikamana na udhu kila wakati, na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala na kuondolee na maradhi, ni maradhi kama maradhi zingine. Wa ila huna aqif, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ومآلهم ربي إلى الجنات. سبقوا إليك وفي النفوس مرارة، والدمع جمر يحرق الوجنات. مثواكم جنات خلد كلنا يدعو بها جهرا وبالخلوات. مثواكم جنات خلد كلنا يدعو بها جهرا وبالخلوات، يدعو بها جهرا وبالخلوات.